Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Kuna jamii nyingi za mijusi kafiri duniani na inaishi katika mazingira mbalimbali. Jamii nyingi za mijusi kafiri hupendelea kuishi maeneo yenye joto na unyevunyevu. Jamii nitakayozungumzia hapa ni mijusi kafiri ambayo inaishi mazingira majumbani kwetu, kwa sababu wengi tutakuwa tumekutana nayo. Rangi ya mijusi kafiri inayoishi majumbani ni ya kijivu na ngozi yao ni ya mabaka mabaka. Mijusi kafiri ina uwezo wa kukua mpaka kufikia urefu wa wastani wa sentimita 7.5 mpaka sentimita 15 na ina uwezo wa kuishi mpaka miaka 5. Wanyama wanaoogopa wakiwaona ni mbwa, ndege, nyoka na paka. Hivyo ukiwa na wanyama hao nyumbani kwako, si rahisi kuwaona mijusi hiyo nyumbani kwako. Vyakula vyao pendwa ni buibui, mende, mchwa, nyigu na nyuki. Mijusi kafiri wanajificha na kupumzika wakati wa mchana na kuamka wakati wa usiku kama popo. Wana vidole vinavyonata na kucha ndefu ambavyo huwasaidia kupanda katika sehemu mbalimbali kama vile kwenye ukuta na sehemu zingine zinazoteleza ambazo wanyama wengine hawawezi kupanda. Pia mijusi hii ina ulimi mrefu ambao unawasaidia kukamata wadudu ambao ni chakula chao. Mijusi kafiri wana uwezo wa kutoa sauti kwa ajili ya kuwasiliana wao kwa wao. Dume hutumia sauti hizo akitoka katika makazi yake ili kutafuta jike kwa ajili ya kujamiana. Pia hutoa sauti hizo pale anaposhinda pambano na dume mwenzie, na sauti hiyo huitumia kulinda mipaka yake. Kuna baadhi ya ripoti zinasema kuwa mijusi kafiri ina uwezo wa kukimbia mwendokasi wa kilomita 3.28 kwa saa. Hii inaonyesha kuwa mjusi kafiri ni kiumbe mwenye mwendokasi mkubwa, japokuwa na umbile lake ni dogo. Ni uvumi kwamba mijusi kafiri ina sumu, ila ukweli ni kwamba mijusi kafiri haina sumu, ila inaweza kukung'ata na kusababishia kidonda na maumivu. Pia kuna baadhi ya watu wanapenda kuwafuga mijusi hiyo. Kama huwapendi mijusi hii nyumbani kwako, kuna namna ambayo unaweza kufanya kuwaondoa. Njia rahisi ya kuwaondoa mijusi kafiri nyumbani kwako ni kwa kutumia kitunguu maji au kitunguu saumu. Mijusi kafiri hawapendi harufu ya kitunguu saumu na kitunguu maji. Hivyo kuweka kitunguu saumu au kitunguu maji kwenye kona za nyumba yako itasaidia kuwafukuza mijusi hiyo. Pia hakikisha huachi mabaki ya chakula nyumbani kwako ovyo, kwa sababu huvutiwa na mabaki hayo ya chakula. Mijusi hii imepewa jina la Agama mwanzae kwa sababu ni mijusi inayopatikana sana mkoani Mwanza na maeneo jirani. Mijusi hii imepata umaarufu sana duniani kwa sababu wengine wamekuwa wakifananisha mijusi hiyo na Spider-Man wa kwenye movie kwa sababu ya rangi zake za bluu na nyekundu. Pia mijusi hii hupatikana nchini Kenya na Rwanda. Hupenda kuishi kwenye maeneo ya nusu jangwa na utawaona kwa wingi wakati wa mchana jua likiwa limewaka. Hutoka mafichoni kwa ajili ya kuota jua. Mijusi dume kichwani kwake, shingoni na mabega yake huwa na rangi nyekundu ya kung'aa au vaileti, na sehemu nyingine ya mwili huwa na rangi ya bluu iliyokoza. Mijusi jike inakuwa na rangi ya kahawia na ni vigumu kuwatofautisha na majike ya jamii nyingine za mijusi. Urefu wa mijusi hii inaweza kufika hadi inchi 15.7. Mijusi hii huishi kwa makundi ambayo dume ni kiongozi mkuu na majike mengine ambayo huongozwa na dume hilo pamoja na familia zao. Ili dume aweze kuwa kiongozi wa kundi, lazima apigane na madume mengine na apate ushindi. Akishinda anakuwa huru kujamiana na majike na kupumzika sehemu nzuri anayoipenda. Chakula cha mijusi hiyo ni wadudu kama vile sisimizi, viwavi, minyoo na buibui. Hutulia sehemu kimya na kusubiri wadudu wapite, na hutumia ulimi wake mrefu na wa kunata kukamata wadudu hao. Kuna baadhi ya watu wanapenda kuifuga mijusi hii na wawepo kwenye mazingira ya nyumbani kwa sababu husaidia kufukuza wadudu mbalimbali maeneo ya nyumba. Pia mijusi hii hupenda kula matunda, mbegu, mayai ya ndege na mayai ya mijusi mingine.
Mijusi hii wana uwezo mkubwa wa kuona matukio na inawasaidia kuwinda na kuona maadui zake kwa wepesi zaidi. Maadui wakubwa wa mijusi hii ni nyoka. Kujamiana kwao hutegemea na hali ya hewa. Hujamiana sana kipindi cha mvua kwa sababu kunakuwa na wadudu wengi. Upatikanaji wa chakula kwa wingi ni muhimu kwa ajili ya jike kutaga mayai. Majike hutaga mayai kati ya 2 hadi 20 kati ya mwezi wa 6 mpaka wa 9. Huyachimbia chini urefu wa inchi 2 mpaka wakati wa kuyaengua. Mayai yanajiengua baada ya miezi kati ya 1.5 mpaka 4.5. Mijusi hii inaishi wastani wa miaka 25 mpaka 28. Kwa jamii zinazoishi porini huishi zaidi ya miaka hiyo. Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.